Ahlan wa sahlan wa marhaba, hujambo na karibu mwanagenzi au mtazamaji katika kipindi ukipendacho, kipindi cha Uhondo wa Fasihi, Lugha na Isimu Jamii. Kumbuka fika kuwa ni kipindi ambacho kwacho bila shaka tuwaletea kila kaski au kila siku kwa minajili ya kukuelimisha ili uweze kuyafahamu mambo mengi yanayohusiana na lugha hii takrima kwayo tamrini Kiswahili. Mtazamaji ambaye sasa hivi yuanitazama, basi ni kipindi ambacho kwacho mwaletewa naye KUBASU Wanyonyi, mwalimu aliyebobea katika lugha nyenzi hii takrima kwayo tairini au tamrini Kiswahili. Basi natumai popote pale ulipo, ngangarange ya mvule wama hadidi ja kitawi cha mkarara kwangu mie mzima kama chuma cha pua. Mtazamaji ambaye sasa hivi yanitazama, basi kama kawa jinsi ujuavyo, nimeandalia nini? Nimeweza kuandalia kwayo tamrini, mtazamaji, kipindi murwa sana. Kumbuka fika kuwa jana tuliweza kuangazia mambo sihaba yanayohusiana nini na shairi ambayo tuliweza kuangazia tu nini, jinsi ambavyo kwavyo labda ama jinsi ambavyo kwavyo nini, jinsi ambavyo kwavyo bahari katika shairi hufanya nini, hushawiri ama huainishwa kwa kutumia njia aina ainati, ikiwemo labda pale, ikiwemo ruwaza aina ainati, kama vile ruwaza kwayo ya nini, ruwaza kwayo ya vipande pamoja na nini, pamoja na ruwaza ya maneno au vina pamoja na wahusika. Lakini kutokana na hizo ruwaza tukuweza kuangazia takrima ruwaza zote, mtazamaji, niliweza tu kuangazia ruwaza za vipande, ambayo kwayo nilikudokezea fika kwa vipande wana, ama katika ruwaza ya vipande, basi tuna ama shairi inaweza ikaainishwa kulingana na nini? Kulingana na vipande kwayo ainati. Kama vile utapata kuna shairi lenye kipande kimoja, na niliweza kudokezea fika kuwa huitwa nini? Huitwa utenzi. Na vile vile nikawadokezea fika kuwa kando na utenzi tuna mathnawi, nalo ni shairi lenye vipande vingapi? Mathnawi, shairi lenye vipande viwili. Vile vile niliweza kuwadokezea zaidi fika kuwa tuna ukawafi, nao ukawafi ni ile shairi lenye amba